Namba tegemezi, functions kwa Kiingereza. Namba tegemezi ni nini? Namba tegemezi, what's a function? Inapokea dhamani ya x kuzaa y. Zinakaa, unaweza pata namba tegemezi ambayo inakaa hivi, ingine inaweza kaa hivi, ingine inaweza kuwa hivi. Hizi zinajulikana kama namba tegemezi. Tumekuwa tukizitumia lakini hatujapeana jina lake. Tumekuwa tukizitumia, zinajulikana kama namba tegemezi. Hapa tunaambiwa kanuni ni zidisha na 7. Pembejeo pato. Kuna 0, 1, 2, 3, 4. 0 zidisha na 7, 0. 0, 1 zidisha na 7, 7. 2 zidisha na 7, 14. 3 zidisha na 7, 21. 4 zidisha na 7, 28. Tunaambiwa kanuni hapa ni pembe, tunapatia pembejeo pato. Kuna 0, 1, 2, 3. 0 zidisha hapa, pembejeo itakuwa ni hapa. Kwa hivyo itakuwa 0 ongeza 1. Itakuwa ni kama kuandika 0 ongeza 1 itakupa nini? Hapa unaweza iandika tena 0 ongeza 1 ni nini? Ni 1. Haya, 1 ongeza 1. Kwa sababu kila wakati hii inaingia hapa, hii inaenda hapa, inaingia hapo ili iwe hiyo nambari. Alafu 2 ongeza 1, 3. Alafu 3 ongeza 1 ni 4. Kwa sababu badala ya kuacha ikiwa hivi, tunaweka hii nambari hapa hapa. Alafu tunapata pato. Hapa kuna pembejeo pato. Hapa kuna ongeza 2, kuna 0, 1, 2, 3. Haya, 3 zidisha na 0 itakuwa nini? Alafu ongeza 2. Kitu yoyote zidisha na 0 itakuwa 0. Kwa hivyo jibu ni 2, itakuwa 0. Haya, 3 zidisha na 1 ongeza 2 itakuwa ni 3 ongeza 2 itakuwa ni 5. Pato ni 5. 3 zidisha na 2 ongeza 2 itakuwa 5 ongeza 2 itakuwa ni 7. 3 zidisha 3 ongeza 2, 9 ongeza 2 itakuwa 11. Kuna hii kanuni au hii namba tegemezi. Utaandika pembejeo pato 0, 2, 4, 6. Haya, weka 0 hapa, itakuwa 0 gawa 2 ongeza 3. Haya, magazi juto. Kwa hivyo mabano hakuna, kuna kugawa, kuna kuzidisha hapana. Tutaanza kugawa alafu tujumlishe. Gawa, hapo utapata 0 ongeza 3 iwe 3. Hapa ni 2 gawa 2 ongeza 3. Kwa hivyo 2 gawa 2 ni Ni moja. Moja ongeza tatu ni nne. Haya, hapa ni nne gawa mbili ongeza tatu. Itakuwa ni nne gawa mbili ni mbili. Ongeza tatu, tano. Hapa ni sita gawa mbili ongeza tatu. Ni tatu ongeza tatu. Itakuwa ni sita. Kuna madarasa. Kuna madarasa. Kuna madarasa tumeambiwa hivi hizi. Kila darasa iko na wanafunzi watatu. Na pia kuna wakazi na pia kuna wafanyikazi tano shule nzima. Andika namba tegemezi. Itakuwa ni rahisi. Kila darasa iko na wanafunzi watatu. Kuna madarasa ngapi? Hizi. Kwa hivyo, kila wakati tukiweka darasa, tuseme kuna darasa moja, kuna darasa mbili, darasa tatu, itakuwa ni itakaa hivi. Tuandike pembejeo pato. Kila shule, tunaweza sema kila shule kwa kata iko na madarasa hii. Haya, kila darasa iko na wanafunzi tatu na pia wafanyikazi. Kila shule kwa kata. Kwa kata. Kata, county. County. County kwa kata itakuwa iko na madarasa hii. Kila darasa iko na wanafunzi tatu. Na pia kuna wafanyakazi tano shule nzima. Andika namba tegemezi. Kwa hivyo shule ikiwa na hii ndio itakuwa nambari. Kwa sababu utaongeza wafanyakazi tano wako watano shule nzima. Aya, tuseme darasa ni moja. Tutaweka moja hapa. Iwe tatu, moja, ongeza tano. Iwe hii zidisha na hii tatu. Tatu, ongeza tano, nane. Darasa zikiwa mbili itakuwa hii. Tatu zidisha mbili, sita. Ongeza tano, 11. Tatu zidisha tatu, tisa. Ongeza tano, 14. Reli ya chini, aya. Aya, tunaambiwa reli ya chini iko na umbio mara mbili zaidi, mara mbili ya magari. Andika kanuni na chora jedwali. Andika namba tegemezi na chora jedwali. Chora jedwali. Jedwali pembejeo pato. Iko na umbio mara mbili. Tuseme gari iko na umbio wa hii. Hii iko na umbio mara mbili, reli ya chini iko na mara mbili ya hii. Kwa hivyo ni mbili zidisha hii itakuwa basi ni iko na usawa na hii, inakaa hivi. Ukiona nambari yote wameweka hivi wanamaanisha wanazidisha hizi mbili. Kwa hivyo hii ndo namba tegemezi. Aya, tuseme pembejeo ni moja. Tutaweka hiyo moja hapa iwe mbili. Tuseme pembejeo ni mbili. Tutaweka mbili iwe nne. Pembejeo tuseme ni 10. Tutaweka mbili, 10, tuandike 20.
Hivyo. Reli ya chini kwa Kiingereza inajulikana kama subway. Subway line, metro line. Hii ndo jibu. Asanteni, wacha leseni iishie hapo.